Rose. Huyu huyu huyu. Jina tu na chenye Mungu amekutendea. Kama una jambo lingine tutakuja tusemezane.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa wakati huu. Kwa majina ni Chenrose Mkele, ni treasurer hapa. Nimebarikiwa, naendelea kudumu ndani ya Yesu mkaweze kubarikiwa.
Asante. Haraka haraka tu jina kama wewe ni wetu hapa na Mungu akupe amani na baraka.
Kwa majina naitwa Esther Musomba. Mimi si mshiriki wa hapa, lakini nimekuwa nikiangalia maombi hapa. Naona Mungu amenitendea, naona bado anaendelea na kufungua njia zangu.
Supige tu makofi ya kilo mingi. Mama karibu na karibu. Mama huyu tumekuwa na yeye na msichana wake kuanzia juzi kwa mafungo, kwa neno, wamekula neno hata kuliko wenyeji. Bwana Yesu atukuzwe. Wamekula neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Caroline Mutule Musomba. Mi ni uwepo wa Mungu ilinifanya nikakuja hapa. Sikuwa najua naweza kuja nipate kanisa nzuri kama hii. Nimeona mkono wa Bwana na nimemkubali na niko tayari kumtumikia maisha yangu yote. Asanteni.
Amueni leo mtakayemtumikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amueni leo mtakayemtumikia.
Kwa majina naitwa Faidosta Ndinge Mwaka, nimeokoka Yesu ni
Mimi na nyumba yangu tam. Bwana hajaongea. Simpigie tu Karoli makofi ya kilo mingi. Amesema yeye ni wa hapa na atazidi kumtumikia wapi? Hapa na wapi? Hapa. Kama uko na wivu pigie Yesu makofi kama una wivu. Najua kuna mtu ameuliza akipeana meza ya Bwana, huyu ametokea wapi? Wewe endelea kukaa nyumbani tu. Nilisema siku moja mtakuja, mtakaa pale nje, mtapata tumeweka viti hapo nje. Wewe endelea kukua tu mshirika wa Jumapili peke yake. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Faidosta.
Mwanangu simama, simama tu, mtoto, simama tu. Wangapi wanamjua mtoto kabla hajatoa ushuhuda? Walimuona tukimwombea. Walisema ya kwamba sijui anatoroka anaenda wapi, sijui anaenda wapi, wapi. Lakini huyu mtoto akosi mkesha, akosi siku zote, yeye ndio wa kwanza hapa kanisani. Na Mungu amerudisha uhai wake na amerudisha sura yake. Wewe endelea kukaa nyumbani, mshirika wa Jumapili. Sema ushuhuda wasikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Faidosta Ndinge Mwaka, nimeokoka, Yesu ni Bwana, ameweza kunitendea makubwa kwenye maisha yangu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Bwana anao uzima. Tunampatia afundishe Sunday school. Si unajua kufundisha Sunday school? Watu wamekataa kufundisha. Bwana Yesu atukuzwe. Pigeni mtu makofi ya kilo mingi. Huyo mtoto anampenda Yesu kweli kweli. Salami.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Quinta Atieno, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Tangu niingie kanisani, katika hii kanisa nimepata amani ndani ya roho yangu. Sikukuwa na amani na nimepata amani ndani ya nyumba yangu, tuko na amani, hakuna kitu kibaya. Nashukuru Mungu, hata next Sunday tutakuja na mume wangu.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi wanakumbuka Jumapili narudi nyumbani? Tuendelee. Bwana Yesu atukuzwe. Tunarudi nyumbani kuja na waume wetu. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mtu amesikia wivu. Rudia tena. Unafanya nini? Rudia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Quinta Atieno, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Tangu niingie kwa hii kanisa nimepata amani ndani ya nyumba yangu. Hata mume wangu amesema next Sunday atakuja. Angekuja leo lakini amepata shughuli. Akasema ata cancel kazi ya Sunday. Atakuja hii Sunday ninakuja.
Ambia mtu pia utakuja na mume wako. Mwambie hata kama hakuna atakuja. Mwambie usikie ngo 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 ngo. Alafu narudi nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu usikie ngo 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 alafu narudi nyumbani. Pita ubarikiwe. Wameshangaa kuona Yesu na mgeni. Waambie ni wapi? Hapa hapa. Na kama wataki chomeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina
Naitwa Evelyn Msimbi Ndasiala. Mimi hata sijui niseme nini. Nilikosa mambo.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Patie mama akutolee ushuhuda. Patie mama. Patie mama kidogo tukuje. Kidogo tupatie. Ngoja. Tunarudisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ni maajabu miujiza ya Mungu. Huyo mama juzi alikuja hapa kama anakufa, akatapika mpaka kila mtu akaogopa, akawa hana fahamu. Lakini leo hata nimemwona sikuamini kama ni yeye. Bwana Yesu amefanya muujiza wake.
Pigia Yesu makofi hata kama hupendi. Piga makofi ya kilo mingi. Tunasema nini? Yuwai Yesu, yuwai tena, yuwai.
Kwa hivyo nasema ni asanti kwa hili kanisa na nitazidi kushiriki nanyi.
Patie mtu high five, mwambie tuko. Nimo ndani mwa Yesu naburudika, nimo ndani mwa Yesu naburu, oh, nimo ndani mwa Yesu naburudika, nimo ndani mwa Yesu naburu. Pigia Yesu makofi ya kilo mingi. Ni nani kama Yesu?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Atukuzwe tena.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu amenilinda kuanzia Monday niko mzima. Pia namshukuru Mungu nimeona akinitendea kwa maisha yangu since niingia hapa. Nimeona mkono wa Mungu ukinilinda, nimeona mamangu akiwa mzima, ndugu zangu, dada zangu popote walipo wako sawa. Na nafurahia, nashukuru Mungu kwa hilo. Pia nashukuru kwa nyanya yangu ako hai. Ni Mungu tu, singekuwa Mungu singekuwa hai leo, lakini kwa upendo wa Mungu na nitazidi kumtumikia na kumuinua. Kwa machache mkeze kubarikiwa.
Rhoda, mama yako amepona.
Ndivyo.
Tunaenda. Narudi nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Tunarudi nyumbani mahali wazazi ni wagonjwa, wapone bure, wafunguliwe bure, boma ibarikiwe bure, wasichana wabarikiwe, vijana wabarikiwe, baba zetu wabarikiwe. Narudi nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe. Tunarudi nyumbani kujenga.
Pia nimeona Mungu ataendelea kunilinda. Pastor, nilikuwa naomba huyu Mungu akaweze kunisidishia, nikaweze kuwasaidia ndugu zangu. Kuna wenye waende church lakini nitawasaidia kupitia kwangu, niokoe familia yetu, wakaishi maisha ambayo ni mazuri.
Unarudi nyumbani, si ndio? Ndugu zako wakombolewe. Tunarudi nyumbani. Hata kama wajaokoka, tunawaambia waokoke. Hata kama wajaolewa, harusi, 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 harusi ipangane mpaka maadui wajinyonge na tishu wapate pressure waende hospitali. Patie mwingine.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sasa mimi nimekuwa mwenyeji. Hii ni mara ya pili hapa. Kuna mtu ananijua? Wenye walikuwa hapa waliniona nikaombewa hiyo wakati. Sasa nianze na jina. Jina naitwa Nahumicha Masela Wanjala. Nimeishi Kitengela sasa ni miaka 2. Niliombewa hiyo Sunday ingine. Saizi napata simu. Hiyo Sunday yenyewe ndio nilipata simu ya kazi. Kazi na ripoti this Wednesday. Natoka kwa 6,000 naenda kwa 10,000.
Salamia mtu, mwambie uitiwe kazi, kazi, kazi. Mwambie si kesho, uitiwe kazi leo, leo, leo. Mpaka wakwambia tutaki makaratasi. Ulisikia kuna mtu tulimwombea huko nje, akaenda akaambiwa tutaki makaratasi, ingia kazi. Ikiwa Mungu anaponya mtu kule nje na anapea kazi, si upate kazi? Bwana Yesu atukuzwe. Aendelee.
Haya, pia nataka Apostle utaombea familia yangu. Ndugu yangu anaenda university mwezi wa 9. Alafu pia wazazi wangu pia nataka uwaombee.
Wazazi wako wapate amani, ndugu zako waende university. Vile ulipata kazi siku hiyo hiyo hiyo, wapate haja ya moyo wao sasa hivi. Na kama si leo, ni sasa hivi. Pokea nyota na kibali. Ukija madhabahuni, uende ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Wewe, nakuchapa kiboko. Hakuna cha kusifiwa hapo. Wewe ni mwenyeji.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Gladwell Wekesa. Mimi nashukuru Mungu maana nikija hapa hivi sikuwa na smiling face. Na
Hebu smile waone. Hebu. Bwana Yesu atukuzwe. Ambia mtu hata kama hutaki kucheka, utapewa sura nzuri, utatabasamu tu. Wewe ambao umekuja na uchungu, kesho utatabasamu.
nilikuwa nakaa huko
Wapi? Onyesha tena wapi?
nyuma.
Vile wale wadada wamekaa huko nyuma. Waambie watakuja hapa tu.
Na sikuwa hata nataka, nilikuwa nataka nikae tu huko nyuma, pastor anasimama huko asiniwekee mkono. Juu mimi nilikuwa nimekataa mambo ya kuombea na mambo na mapastors. Lakini mahali hapa kweli kuna uponyaji. Yule mwenyewe atacheza na huduma yenye iko hapa hivi, hata waipata huduma ingine kwa hii dunia. Jamani, nimetembea. Nimetembea na ilikuwa imedevelop kuwa depression. Moyo wangu ilikuwa nimekosa amani mpaka nilikuwa nafika kiwango cha kujitoa uhai, kichwa ilikuwa ina vibrate. Lakini sasa kwa sasa ninaweza cheka kidogo. Naweza ongelesha mtu nikiwa na amani. Mimi nilikuwa serious kabisa, hata kazini siongee. Niko serious, hata ninajua kitu nafaa nifunze mtu, lakini niko serious sikuonyeshi. Lakini this time round hata wenzangu wanafurahia jinsi vile nimebadilika.
Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, ukae na Yesu. Mwimbaji mwenyewe ndio huyu hapa, moyo wangu. Atawaimbia tukitoka. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa huyo dada maombi ya saa 11 yeye ndio anaongoza mpaka saa 2. Kuomba kuanzia saa 11 saa hivyo mpaka saa ngapi? Kanisani hapo wanalala kanisani kila siku Saturday, kila siku Saturday, kila siku Saturday. Mungu akubariki na siku tabasamu tu, arudishe furaha ya maisha yako, arudishe furaha ya ndoa yako, arudishe furaha ya kazi yako, arudishe furaha ya wazazi wako, arudishe furaha ya ndugu zako. Kuanzia leo ufurahi kabisa kabisa, uishi na amani na uwe mtumishi wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi naitwa John, kipenda John Sina Silva. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nampenda Mungu.
Amen.
Nikipeana ushuhuda hapo nyuma, nilikuwa nimekaa miaka more than 10 years sijaifika kanisani. Kuna mtu fulani akawa ananiambia kuna bro wangu anaombea watu wanapona. Bro wangu anaombea watu wanapona. Mimi sikuwa naamini. Nauliza anaomba pesa ngapi? Ambia free. Kwa hapa nyuma huku. Siku nilikuwa
Uliuliza anaombea pesa ngapi?
unaombea na pesa ngapi?
Eh.
Juu kuna maombi fulani
Uliza mtu kwanza, pastor anaombea watu na pesa ngapi? Asante, endelea.
nimewahi enda kwa pastor fulani, siwezi mtaja jina, ni anajulikana, akaniambia nipeane 3000. Kaogopa. Ndio nikakuja kukuja, nilikuwa nakujaribu. Nikakutumia fare ukuje uniombee. Tangu hiyo siku nilikuwa nashika pesa ifanyi kazi. Nikishika pesa inaisha tu. Lakini saizi tangu nikujue nashukuru Mungu, nikakujua, nikanunua gari, ukawa unaniombea. So nikaanza kutumia namba yenye ulinifunza nayo.
Namba ngapi?
Namba 7.
Namba 7. Namba 7 gari, alafu ingine shamba, alafu
Shamba. Juzi si nikuja nikanunua pikipiki. Tena nimeongeza pikipiki nyingine, kuna 3 days saa hii.
amen.
Kuna kitu naweza waambia.
Duka ya nguo
Duka ya nguo niko na duka mbili saa hizi. Niko moja iko Narok, ingine iko hapa Kasi ya Nairobi.
Narok.
Nikakuja nikauza gari, saa hizi niko na gari kubwa zaidi, tunamiliki, lazima.
Ni zetu.
Lazima.
Ambia mtu haya magari ni zetu, tutaimiliki kiroho.
Unajua kumiliki ni siri.
Amen.
Hiyo ni siri, si eti kifua. Unaweza kuwa uko na pesa lakini pesa haikusaidii. Kula kidogo, pea Mungu kidogo. Yes, so 10% tusisahau kupeana Mungu.
Saizi nimenunua shamba 1.5 million lakini nimetumia 100,000 peke yake. Ingine nitalipia mdogo mdogo. Unaona ni mambo ya Mungu.
Ulitumia namba ngapi?
Namba 7. Nimepewa namba 100,000 lakini nitalipia 1 year 1.5 million. Lakini unaona hapa mahali tuko hapa hapa. Mungu halali itakuwa yetu. Hapa. Hapa kutakuwa kwetu.
Amen.
Acha nitoe mic. Hii hapa hapa. Unaona hapa?
Sikia wachawi wa kiroho.
Tutachukua by force by fire. Amen. Asante sana.
Amenitendea. Amenitendea. Yesu. Amenitendea. Amenitendea. Huyu Yesu anabariki. Kubarikiwa ni siri. Bwana Yesu atukuzwe. Kubarikiwa ni siri. Eh?
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Isaiah Kaoya. Namrudishia Mungu shukurani kwa umbali amenitoa, amenipigania, amenitia nguvu hata kazini kuna imani. Naendelea kumshukuru nikisema ni asante. Wazazi wangu ni wazima, kwa nyumba pia tuko wazima, namshukuru nikisema ni asante. Asante, hayo tu.
Yesu akubariki.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Mi pia ni mmoja wapo ambapo narudishia Mungu shukurani. Ni mwema, ni mwaminifu katika maisha yangu. Ninamshukuru kwa kipaji ambacho amenipatia. Mi huwa nakuwa na ile sijui niseme ni sijui ni kupro something like that. Yaani before kitu ifanyike, Mungu ananionyesha kwa ndoto mostly, ama si kwa ndoto, nza tu nimekaa hivi kama usingizi inakaa kidogo tu hivi, na naona vitu zinatendeka kwa ulimwengu fulani hivi, na haitapita siku 2 ama 3 itafanyika. Ninamshukuru Mungu, nitakuwa nabii. Mbarikiwe.
John Cena pastor, wewe nabii. Alafu mtoto wako mwimbaji. Bwana Yesu atukuzwe. Na leo nakuchapa kiboko. After ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Mi wacha niseme nimekaa kama mwaka.
Hebu hiyo microphone ni yako, hiyo kwa mdomo ni yako.
Nimekaa kama mwaka sijaienda kanisa, niligive up. Lakini nashukuru Mungu. Maana nilipofika mahali hapa niliona mkono wa Bwana mahali hapa.
Naki. Teba.
Nasema nilipofika mahali hapa nimeona mkono wa Bwana. Nilikuwa nime give up na maisha, siendi kanisani. Niko tu. Lakini nimeona mkono wa Mungu mahali hapa.
Amen. Hapo ni kwenu. Mwambie mtu kalia kiti katikati. Hapa ni kwenu. Bwana Yesu atukuzwe. Usiondoke tena. Ukae hapo na hapo na hapo. Asante. We. Roda, fanya hiyo kazi kwa haraka. Wapi Roda? Roda, saidia huko.
Pia namshukuru Mungu amemlinda, ako mzima, amemtendea, ako hai na siku zote ataendelea kumpenda Mungu. Pia anaendelea kumshukuru Mungu na mbarikiwe. Be blessed.
Amen. Bado ambia wewe unafanyanga hivi. Hivi hapo hapo. Hapo. Ambia hiyo usafi yote hii inapendeza mzuri ni wewe. Mwambie hata hii ni wewe. Amen. Acha akae chini. Patie yule mwingine microphone. Yeye ndio anafanya usafi hapa kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Leonida. Namshukuru Mungu amenitoa mbali na kwenye ananipeleka ni mbali sana. Mimi venye niko hivi sikuwa na amani kwa roho yangu, hata nilikuwa nishakata maisha na kusonga mbele. Penye nilipoteza ndugu yangu, nilikuwa hata mambo na kanisa ilikuwa imeisha kwa akili yangu, lakini nashukuru Mungu naendelea tu vizuri na naomba mniweke kwa maombi. Ni hayo tu.
Uwe na amani kwa moyo kuanzia sasa na upokee furaha yako kuanzia sasa. Yuko Mungu anayelinda mayatima na kuwabariki na kuwabadilishia jina.
Yesu atukuzwe, atukuzwe tena.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Beryl. Mimi namshukuru Mungu kwa kila jambo anazidi kunifanyia katika maisha yangu. Nimeingia kanisani, nilikuwa nahisi uzito fulani kwa moyo, lakini saa hii na feel niko sawa. Barikiwe.
Ngoja, siwaambie watu wewe ni mwalimu na hujasoma. Waambie inawezekana. Ambie hata leo tutakuja kwa shule yake tuandike bure. Waambie Bwana Yesu atukuzwe. Siwaambie, wacha kuficha ushuhuda. Waambie. Waambie mtu unaweza andikwa kazi ya walimu bure pasipo makaratasi.
Enyewe mi ni mwalimu wa ECD, lakini sijaienda college, nilifanya tu form 4 peke yake.
Eh.
Na nafunza watoto vizuri na hata watoto wenyewe pia wamenipenda.
Na sasa uko shule.
Na niko shule.
Uko hapa bure bila makaratasi.
Kwa hapa. Bure. Kabisa.
Barikiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Maxwell, mpaka siku utaacha uzembe ndio utapata kazi. Ya kulalala asubuhi watu wakiomba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Atukuzwe tena.
Amen.
Mimi nikisimama hapa namrudishia Mungu shukurani. Ya kwanza, muujiza ya kwanza naweza sema, unajua mtu wa Mungu hawezi kosa muujiza. Pastor tulijuana naye Bungoma, na vile nilikuja huku, muujiza ya kwanza nimepata huku kwake kwamba saa hii tunapoongea landlord asimame kwa mlango akigonga saa hii. Saa hii naishi free Nairobi.
Pigie Yesu makofi.
Amen. Na
Landlord ya kuji kwa yeye ndio caretaker. Kutoka Western kukuja hapa unakuwa caretaker bure.
alafu kitu ingine nimekuwa na homa hii wiki, lakini jana sasa akasema hiyo homa amekasirika nayo. Kwa saa hiyo homa sioni tena. Nashukuru sana na tuendelee kufanyia pamoja. Kitu ya maana ni kupata mafundisho na kutii sauti ya Mungu nasema nini. Ni haya tu kwa majina ni Maxwell Otieno.
Amen. Anasema homa ilisomewa maandiko na baridi ikasomewa maandiko. Unajua watu hawajajua kama kuna maandiko ya homa na baridi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaimba hii wimbo lakini mnisaidie. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, Ee Bwana unipandishe. Ee Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Ee Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba. Ee Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, Ewe Bwana unipandishe.
Mwenyezi Mungu amenilinda, na hata asubuhi nilitoka, nilikuwa nafikiri nikuje, nikasikia mikono zote zimeisha nguvu. Nikauliza hii ni nini kweli? Last Sunday sikukuja, tena leo nikose kukuja. Nikajipatia nguvu. Kufika hapa nilisikia nimepata nguvu. Yale nimeona kwa hii kanisa sisemi kitu. Msichana wangu aliponea hapa. Kijana wangu alikuwa kwa kibarua, hakukuwa kununua kitu. Saa hii akitoka huko ananifanyia shopping ya nyumba yote. Bwana atukuzwe na apewe sifa. Muombe tu mambo na pombe apunguze tu, hiyo kitu ndio mtamwombea.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Naomi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jana nilikuja hapa kama mtoto wangu kifua iko mzito. Kuamkia leo asubuhi mtoto alikuwa sawa.
Na
Hayuko, ametoka.
Yesu akubariki na nyumba yako. Huyo ni mtoto wetu wa hapa. Najua wewe ambao kuja Jumapili utashangaa. Huyo hapa ndio kwao.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na familia, japokuwa wako mbali, lakini wako wazima. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu, tangu niingie kwenye hili kanisa nimeona mkono wa Bwana, maana jinsi ambavyo nimejikagua nimepata kwamba taa yangu ilikuwa imezimwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini tangu